Pale kwa muda ama ukae katika ile familia sana ndio ujue Zainab ni wa mke mkubwa na huyu Hadija mamake ndo ule mdogo. Lakini sasa siku hizi nyinyi hamna hekima. Yaani kwanza ukimuoa mke wa pili, sasa unataka kumuonesha ule wa kwanza sijui una mapungufu.
Pili.
Sasa sijui tatizo liko wapi, maanake ulimuona pia ukamuoa.
Akiwa mzuri.
Unajua, kwa kusema kweli, sisi zamani tukilelewa, unajua wakati ambapo uko na wazazi tulikuwa tunaambiwa kwamba mtoto ni wa mama akiwa kwa tumbo, akishatoka nje huyo mtoto ni wa jamii. Nashukuru Mungu nilikozaliwa kwa sababu utakuja kupata kwamba mzee fulani ama ukipita tu hivi bila kumsabai mzee fulani ama kumamkua mkubwa wako, nakwambia atakupiga bakora. Na hata ukikosa, ukijua kwamba mamangu ako mbali, nakwambia ambia huyu ni dhibu tu jamani, usinipeleke kwa wazazi, kwa sababu akienda huko ndio sasa utapigwa maradufu. Mamako atakupiga na yeye pia atakupiga, babako akupiga, yeye pia akupige. Sasa utakuja kupata kwamba inafika mahali watu wa kijiji wanajua kwamba huyu ni wetu, ambapo ukikuwa na tabia ambayo sio ya kwao, unaulizwa wewe umetoka wapi? Huyu hii mbegu umetuletea isiyo ya kwetu, ambapo nidhamu inaanza kwa nyumba hadi kwa kijiji. Lakini utakuja kupata ya kwamba siku hizi una mtoto wa jirani, jaribu tu kumkosoa atakutusi, na ukijaribu hata kumkosoa kumwambia kwamba hiyo ni tabia mbaya, atakutemea mate, atakupigia mawe. Kuna mzazi mwingine nasikia kwamba alienda kutembelewa na rafikie. Sasa ule mtoto akaanza kumchuna mgeni, akaanza kumrukia mgeni. Mama yake anasema kwamba jamani, achana na yeye, ndio hivyo ndio alivyo. Ukimzuia atalia, jamani, wewe tuendelee, ni mtoto mdogo ajue anachokifanya. Sasa unakuja kupata kwamba mtoto atajua vipi makosa yake ikiwa wewe kama mzazi umwelekezi. Siku hizi wazee ambao walikuwa wanaelekeza vijana hawapo. Siku hizi wazee ndio mapedeshe. Sasa ni nani?
Kila mtu mjini wanasema kila mtu bebi.
Kila mtu bebi. Sasa nani ataelekeza vijana?
Hata akiwa na miaka 80 bebi.
Ni ukweli, kuangalia ndoa ya siku hizi tofauti na ndoa za kitambo.
Be.
Kwanza ukimwita mzee.
Wewe nani mzee? Nani mzee?
Wanikokea maji, eh, wanikokea moto, eh.
Umwite mama. Mimi mama yako nimekuzaa. Sasa unapata changamoto kama hizi inafanya tumesahau mila na desturi za kikwetu. Zamani mzee angekuita, anakutana na wewe umemshika mkono mtoto wa kike, mnatembea mmekumbatiana kwa barabara, atakuita kwambia, unajua matokeo ya kitu mnachokifanya, huyu mtoto unajua kwao, yani atakuelekeza pole pole taratibu. Wewe umesoma, umemaliza masomo, wewe unajua kuna hii, na zamani kulikuwa na kisonono ndio ilikuwa sana. Anakuambia ile sindano utadungwa moja utashindwa kutembea ya kisonono. Wewe unachokitafuta ni mimba ama kisonono, na wewe unachokitafuta ni kuwa baba mapema ama kisonono. Ni tabia mbaya hii. Msubiri hadi wakati wenyu utafika, muoane kwa halali, mbarikiwe nani. Yani utapata kwamba hata kijana anatoka anasema kwamba nisamee. Mimi nakumbuka vizuri.